Alhamdulillah. Alhamdulillah alhannan almannan alaziz arrahman alma'bud fi kulli zaman. Wa uthanni bihamdi man anzala qur'ana shifaa'an wa rahmatan lilmu'minin wa bala'an wa niqmatan lilkafirin. القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله، إلى آخر الآية. وقال عز من قائل: بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuingiliwa na Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Tutaraji insha Allahu juma litakalofuatia tutakuwa tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe tuone mwezi wa Ramadhan na atuwafikie tufanye ibada zitakazomridhi Mola Jalla Jalaluhu katika mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara atueleza wema ni nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib. Wema si kuswali peke yake, wema si kutoa zaka peke yake, lakini wema ni mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo ni mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho na kusaidia. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wabna sabil wasailina wa fi riqab. Miongoni mwa mambo ambayo ni wema ni kuwasaidia hawa watu, ni kuwasaidia jamaa zako wa karibu wenye dhiki, wasaidie, uwasaidie mayatima, uwasaidie wapita njia, watu ambao kwamba ni wasafiri, wamemalizikiwa, wamekatikiwa na safari, wasaidie. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni wema, wasaidie asailin, wale wanaokuja wakakuomba, kama una uwezo wa kuwasaidia wasaidie. Miongoni mwa mambo ambayo ni mema, Mwenyezi Mungu akasema na kusimamisha swala na kutoa zaka, walmufuna biahdihim idha ahadu. Na miongoni mwa mambo ambayo ni mema ni ukitoa ahadi, ile ahadi yako uitimize. Ukitia nia kwamba nitafanya jambo fulani, nia yako hakikisha ya kwamba umeitimiza. Walmufuna biahdihim idha ahadu. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni wema ni kusubiri Wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hina al-ba's, kusubiri wakati wa dhiki na wakati wa matatizo, na kusubiri katika vita, katika jihadi ukiwa na subra. Mwenyezi Mungu mwisho wa aya akasema, ulaika alladhina sadaku, hawa watakaoyafanya mambo haya ndiyo watu ambao ni wa kweli. Wa ulaika humul muttaqun, na watu hawa ndiyo watakaokuwa wanamcha Mwenyezi Mungu. Aya hii ndugu zangu imezungumza sifa nyingi, imezungumza mambo mengi, lakini katika sifa zote ambazo Mwenyezi Mungu amezizungumza, twataka tuangalie moja, kwamba miongoni mwa wema na miongoni mwa watu kuwa na takwa, miongoni mwa mtu kuwa mkweli ni zamani unapolitilia nia jambo na ukaliazimia na Mwenyezi Mungu akakuwezesha vile ulivyoazimia ukafikia, basi timiza ile ahadi ambayo umeweka kwa Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwasifu mitume alayhimus salatu wassalam. Mwenyezi Mungu akamsifu Nabii Ismail katika suratu Maryam akasema, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Amwambia mtume, mkumbuke katika Qur'ani, mkumbuke Ismail. Ismaili alikuwa na sifa, miongoni mwa sifa zake kana sadiqal wa'd, ni mtu ambaye akiliahidi jambo na jambo akilitilia nia, Mwenyezi Mungu akimtimizia, na yeye alikuwa akitimiza vile alivyokusudia. Wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ni mtumi na alikuwa ni rasul. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu masahaba bwana Mtume Muhammad akasema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Mwenyezi Mungu asema miongoni mwa hawa waumini, amwambia mtume, miongoni mwa hawa waumini maswahaba wako, rijalun, kuna watu si wengi, wachache, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walitiania mambo fulani Mwenyezi Mungu alipowatimizia na wao wakamuonyesha ukweli Mwenyezi Mungu. Faminhum man qada nahba, miongoni mwao kuna ambao washafariki, hawako hai, washaondoka duniani. Wa minhum man yantadhir, kuna wengine hawajakufa, lakini na wao tabia yao wakiliekea jambo na Mwenyezi Mungu akiwatimizia hulifanya jambo kama lile. Wama badalu tabdila, na hawakubadilisha kwa namna yoyote kulingana na yale waliotiliania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Al-Fawaid alizungumza maneno asema, laysa lil'abdi shay'un anfa'u, laysa lil'abdi shay'un anfa'a min sidqihi rabbahu. Asema hakuna kitu kinachomnufaisha mwanadamu kama kuwa mkweli pamoja na Mwenyezi Mungu. Laysa min shay'in, laysa lil'abdi shay'un anfa'a min sidqihi rabbahu. Asema hakuna kitu kinachomnufaisha mja zaidi ya yeye kuwa mkweli na Mola wake. Fi jamii umurihi, katika mambo yake yote. Akasema waman sadaqa Allah, na yoyote ambaye atakuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu, fi jamii umurihi, katika mambo yake yote, sanaa Allahu lahu fawqa ma yasna'u lighairihi, Mwenyezi Mungu atampa zaidi ya kile anachowapa watu wengine. Ukiwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu. Nini maana ya kuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu?
Maana ya kuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu ni unapoomba jambo ni uombe hali ya kuwa una ukweli ndani ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu akikuona waomba na ndani ya moyo wako kuna ukweli, Mwenyezi Mungu atakupa vile ambavyo kwamba umeomba, wala Mwenyezi Mungu hakubadilishi. Ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, man sa'ala Allaha shahadata bisidqin, man sa'ala Allaha shahadata bisidqin, yoyote atakayeomba kufa hali ya kuwa ni shahidi, lakini akaomba kwa ukweli, nia ikawa ni moja, hakuna huku wala huku. Mtume asema balaghahu Allahu manazila shuhadai wa immata ala firashihi, Mwenyezi Mungu atamfikisha daraja ya mashuhadai hata kama atakufa kitandani. Leo ndugu yangu Muislamu, tia nia ya ukweli, wala isiwe ni nia ya kumdanganya Mwenyezi Mungu. Tia nia ya ukweli kwamba mimi natamani nife hali ya kuwa ni shahidi, nife hali ya kuwa na utetea Uislamu, nife katika jihadi. Tia nia ya ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja kati ya mambo mawili atakufanyia. Ima Mwenyezi Mungu atakupeleka mahali penye jihadi, utapigana, utakufa hali ya kuwa ni shahidi. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hakukupeleka, ukifa kitandani na maradhi ya kawaida, homa na malaria na haya maradhi mengine, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakufufua hali ya kuwa wewe ni katika shuhada. Kwa sababu ulipomuomba Mwenyezi Mungu ulimuomba na nia, ulipomuomba Mwenyezi Mungu ulimuomba na ukweli, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufikisha pale mahali ambapo kwamba umepataka kwa sababu ya nia yako na kwa sababu ya kile ambacho ulikuwa ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi na masahaba, akaja mbedui. Mbedui ambaye kazi yake ni kutunga mbuzi, mbuzi wa kuajiriwa, atunge, baada ya muda apewe chake. Akaja mbedui kutoka mashambani, akaja akasilimu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya muda kidogo jihadi ikasimama, watu wakaenda katika vita, na mbedui na yeye akaenda. Hadithi hii ameitaja al-Imamu an-Nasai katika Sunan as-Sughra, asema huyu bwana na yeye akaenda katika jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamaliza vita, akapata ushindi, akapata ngawira, ghanima. Mtume akaja nazo Madina, akawa yuwagawanyia wale walioshiriki katika vita. Wewe chukua hichi, wewe chukua hichi. Yule mbedui yuko mashambani kwa watu yuwatunga mbuzi. Wakati Mtume akigawanya ngawira ilikuwa hayuko, lakini Mtume ilikuwa amemuona, akawambia na hichi, akampa mmoja katika maswahaba, hichi utamwekea fulani. Yule bwana alipoingia Madina akaambiwa, bana, hili fungu ni lako. Ni fungu la nini? Akaambiwa, katika vita tulipata ghanima, Mtume amekuwekea hili ni fungu lako. Yule mbedui akakusanya ile ngawira yake akaenda nayo kwa Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulallah, mimi nilipokuja kusilimu mbele yako sikuja kusilimu ili tukipigana nipate ghanima. Mimi sikuja kusilimu kwa ajili ya hizo. Mimi nilipokuja kusilimu mbele yako nilikuwa nataka nikienda katika jihadi nipambane na kafiri mmoja, nitie mkuki wa hapa utoke huku, nife hali ya kuwa ni shahidi, nende mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ghanima ya Rasulullahi ulionipa nimeipokea, lakini nakurejeshea. Angalia mtu ambaye ni mhitaji umpe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba waliokuwa kando yake, akawaambia in yasduqillaha yasduquhu, ikiwa haya maneno ameyazungumza kwa ukweli, Mwenyezi Mungu atampa. As-sidqu ma'a Allah, yani vile unavyozungumza na ile nia unayoiweka na vile unavyoazimia, Kama una ukweli ndani yako, na Mwenyezi Mungu yuwajua zaidi. Mwenyezi Mungu ni alimu bidhati sudur. Ikiwa Mwenyezi Mungu aujua moyo wako kuwa una ukweli, Mwenyezi Mungu atakupa. Mtume amwambia masahaba, in yasduqillaha yasduquhu, ikiwa haya ameyasema kwa ukweli, Mwenyezi Mungu atampa. Kuliposimama vita vingine, huyu mbedui akaenda. Baada ya vita, masahaba wamekwenda wakamkuta mkuki umemuingia pale pale ambapo alimshiria Mtume, nataka mkuki uingie hapa utoke huku. Akaonekana vile vile mkuki umeingia hapo umetoka huku. Masahaba wakambeba wakamleta mbele ya Mtume. Mtume akawaambia masahaba maneno haya, akawaambia sadaqallaha fasadaqahu Allah. Huyu aliposema alikuwa ni mkweli na Mwenyezi Mungu amempa kwa sababu ya ukweli wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akavua juba lake akawaambia, mutamkafini katika hili juba. Mtume wakati yuwamswalia, aliyepokea hadithi asema, nilikuwa hapa kando ya Mtume, nilikuwa nikimsikia Mtume akisema hivi, akisema Allahumma, ewe Mola wangu, inna hadha mata shahidan, huyu bwana amekufa hali ya kuwa ni shahidi, wa ana shahidun ala dhalika, na siku ya kiyama mimi nitatoa ushahidi kwamba huyu amekufa hali ya kuwa ni shahidi. As-sidqu ma'a Allah. Ndugu zangu, kitu ambacho kwamba tunataka tuondoke nacho katika Ijumaa ya leo ni as-sidqu ma'a Allah. Ukiwa mkweli katika nafsi yako, ukimuonyesha Mwenyezi Mungu ukweli, Mwenyezi Mungu atakupa kwa sababu wewe una ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwazungumza wanafiki katika suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu alisema falau sadaqullaha lakana khairan lahum, lau wale wanafiki wangelikuwa ni wakweli kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aseme ingelikuwa ni bora zaidi kwao. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika maisha jaribu lolote ambalo kwamba waliazimia, lolote ambalo kwamba unania walizungumza, ndugu yangu, jaribu lile jambo liwe lina ukweli katika nafsi yako, kwa sababu likiwa na ukweli katika nafsi yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kulingamana na yale ambayo kwamba umeatilia nia. Ndugu zangu, tumepiga mifano hapa wakati wa nyuma wa Anas ibn Nadhri, sahaba ambaye hakuwahi kwenda vita vya Badri. Baada ya kumalizika vita akawa yuwajuta, asema yawezekana vipi vita vya kwanza ambavyo mtume yuwapigana na makafiri, mimi Anas sikuhudhuria? Akasema Mwenyezi Mungu akinipa umri mpaka nikiviona vita vingine vya Waislamu na makafiri, siku hiyo na muahidi Mwenyezi Mungu ataona kile nitakachokifanya. Vita vya pili vikawa ni vya Uhud. Anas ibn Nadhri alipigana, watu wakakimbia, akaingia peke yake, akapigana mpaka vita vilipomalizika, watu wamewapata Waislamu waliouawa, yuwatafutwa Anas ibn Nadhri, hajulikani yuko wapi. Alitafutwa mpaka kukenda kukaonekana mtu mmoja amekatwakatwa takriban vipande 80. Amekatwakatwa, ukimwangalia sura huelewi. Masahaba ikawa wanashaka, ndiye huyu au siye, ndiye huyu au siye, mpaka akaja dadake Anas ibn Nadhri akawaambia, ndugu yangu, katika kidole cha mwisho hichi alikuwa ana alama. Akaangalia akamkuta yule aliyekatwakatwa vipande takriban 80 ndiye mwenye hicho, ndiyo ana hiyo alama katika kidole. Akamwambia Mtume, ndugu yangu Anas ibn Nadhri ni huyu. Alitia nia kwamba ataona kitu gani atakifanya, na Mwenyezi Mungu akamtolea vita vya pili, na yeye akawa mkweli, akathibitisha kile ambacho alikuwa amekitilia nia. Na ndiyo baadhi ya ulamai katika tafsiri wakasema ile aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Baadhi ya mufassirina wasema hii aya imemteremkia Anas ibn Nadhri kwa sababu alikuwa ni mkweli na Mwenyezi Mungu akampa kulingana na ukweli wake.
Ndugu yangu Muislamu, ukilitiania jambo kwa ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia jambo kama lile utalipata. Kwa hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ukisoma tarikhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad utaona vipi watu walitiania na Mwenyezi Mungu akawapa kwa nia zao. Saad ibn Abi Waqqas asema katika vita vya Uhud, kesho ni vita vya Uhud, tuliketi mimi na Abdullah ibn Jahsh tukaambiana hivi, tuinuke usiku tumuombe Mwenyezi Mungu, kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu vile anavyotaka kuhusu vita vya kesho. Asema tukaamka tukatafuta nafasi ya faragha. Saad ibn Abi Waqqas asema mimi ndiye mtu wa kwanza kuomba. Niliinua mikono nikasema, ya Rabbi, kesho tukienda katika vita, Saad yuomba, niletee mtu ambaye ana nguvu nyingi, mtu mwenye afya zake, mtu ambaye ni hodari kupigana, tupigane mimi na yeye. Kisha katika kupigana, ya Rabbi jaalia mimi nimshinde, nimuue, ili ule upanga wake na zile nguo alizozivaa zaitwa asalabi katika lugha ya Kiarabu, ili zile nguo ropozi ziwe ni zangu mimi. Wakati waomba Abdullah ibn Jahsh wasema amin, amin, amin. Akamwambia Abdullah ibn Jahsh, mimi nishamaliza, omba na wewe. Abdullah akasema ya Rabbi, kila mmoja yuomba kwa nia. Abdullah asema ya Rabbi, kesho katika vita niletee mtu ambaye ana nguvu nyingi kunishinda mimi, hodari wa kupigana kunishinda mimi, tupigane mimi na yeye vita vikali, lakini mimi naomba kisha niue, sitaki kurejea duniani. Kwa hivyo ikiwa Saad ibn Abi Waqqas ameomba kisha baadaye huyu bwana mimi nimshinde mwenye nguvu nyingi, Abdullah ibn Jahsh asema tukipigana huyo mwenye nguvu nyingi, ya Rabbi, mimi nataka huyu mtu aniue, sitaki kubakia, lakini akiniua asiniache. Ya Rabbi, nataka akisha kuniua aikate hii pua yangu yote, ayakate na haya masikio yote. Siku ya Kiyama ukinifufua, ya Rabbi, nifufue bila ya pua, bila ya masikio. Nikija mbele yako uniulize hivi, mbona Abdullahi nkuja huna pua na huna masikio? Mimi nkujibu nikwambie, kwa sababu tulikwenda katika jihadi, akaja kafiri fulani hivi akaniua, akaikata hii pua yangu na masikio yangu. Kisha wewe unambie mimi nakupa pua bora na masikio bora kuliko yale ya kule duniani. Wakati yuomba hii dua na Saadi yuasema amin. Kisha amwambia, mbona shekhe omba dua hii? Amwambia kila mmoja hapa ameomba vile anavyotaka yeye. Mimi nimeomba baada ya kesho nisiishi tena, wewe umeomba baada ya kesho uendelee kuishi. Saad ibn Abi Waqqas asema vilipomalizika vita jioni, asema ikawa natafuta ndugu yangu Abdullahi yuko wapi, nione dua imfanya kazi. Asema nkafika nikamkuta ameuliwa na pua imekatwa na masikio yamekatwa, yametiwa katika uzi mmoja, kuna mti vimefungwa vya rewarewa bwana upepo. Asema nkamwangalia nkajua kweli jana tulipo.